Mshukuru Mungu kwa yote yaliyotendeka toka ibada ya Kiingereza, waliokuwepo, ambao hawapo, tumemwona Bwana. Umefika Ezekiel 37. Kama umetokea mazingira ambayo sio nyumbani, kwenye simu kuna Biblia. Nami nitakwenda kusoma kwa jina la Yesu. Biblia inakiri mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, niambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoambiwa au nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, na nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini hakuwepo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote nne, na pande zote za pepo nne. Pumzi ikawapulizia hao waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama nilivyoamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Funika macho yako. Katibu, mshukuru.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Baba yetu, mfalme wa wafalme, Baba, tuko mbele zako, tumeketi chini ya hema yako, tuko tayari kulisikia neno lako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini kabisa wewe ni Mungu ambaye unatujua, unatufahamu njia zetu, unatufahamu mawazo yetu, unatufahamu maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mchana wa leo unalo neno ambalo umelituma kwa makusudi, na wewe unasema halitakurudia bure. Baba, namweka mtumishi wako ambaye anaenda kusimama mbele yetu mchana wa leo. Baba, mpaka mafuta ya Roho Mtakatifu mabichi ukamtumie kama chombo chako. Tia kaa la moto kwenye kinywa chake, Mungu aliye hai, yale yote uliyokusudia kusema na sisi Baba, utumie sasa. Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu akashuka sasa akatawale mahali hapa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaachilia uwepo wako ukatamalaki mahali hapa Bwana, nasi tuko tayari kupokea kutoka kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kuamini tukiamini upo na utaenda kuonekana katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Haleluya. Bwana yupo kwa ajili ya kutusaidia. Mchana wa leo nimejia kupitia ujumbe huu. Biblia inakiri kwa maandiko ambayo tumeyasoma, sauti ya Mungu juu ya Ezekieli. Bwana alimpitisha, sio shetani. Bwana akampitisha kwenye bonde. Kwa lugha nyingine ni bonde la magumu, bonde lenye shida, bonde lenye matatizo. Katika lile bonde alichoona ni mifupa mikavu kabisa. Na Biblia inakiri hivyo, imezagaa, ni mingi. Baada ya kuiona, Mungu akamuuliza swali la mtego, kupima imani ya Ezekieli na nini atajibu kwa hali aliyoiona katika bonde lile na katika mazingira ambayo yupo. Mungu akamwambia Ezekieli, hichi ulichokiona, hii mifupa mikavu, tena mikavu sana, je, yaweza kuishi? Kwa lugha nyingine, je, inaweza kurudia uhai? Ni kwa swali zito katika mazingira ambayo Ezekieli alikuwepo na hali halisi ambayo kwa macho yake ameona na mazingira yaliyopo, na swali ambayo Mungu amemuuliza ni kinyume. Lakini Ezekieli hakutafuta jibu, maana hakuwa na jibu, na pengine angejibu angekosea. Akamwambia Mungu, unajua wewe si ndio ulinipitisha, ndio umenileta mimi, sikujileta kwenye hali hii, mazingira haya, wewe umenileta, na kwa sababu umenileta, umenionyesha wewe Mungu wajua. Mungu akaona kwamba Ezekieli ana ufahamu wa kutosha. Mungu akampa kazi tena, ambie sasa, hebu tabiri. Tabiri. Atabiri nini? Maneno akampa Mungu, tabiri, iambie mifupa hii haya na haya na haya na haya na haya na haya, pia itaishi, ili ijue kwamba mimi nipo. Ezekiel alikuwa katika mambo mawili mazito ya imani, kuitii sauti ya Mungu, macho lakini anakataa. Nitaongeaje na mifupa mikavu, haina uhai, haina masikio, haipumui? Nitakuwa kichaa niongee na mifupa? Lakini pale pale lazima alitii agizo la Mungu, maana aliyesema ni Mungu. Ndio macho yanaona mazingira ulionayo, hali ulionayo, lakini Mungu anasema nini? Sema tabiri. Bidi achukue utii wa hali ya juu sana. Kaanza kuitabiria mifupa, kuiambia, enyi mifupa, sikia Bwana anasema nini? Imani mifupa haina masikio tena, imetawanyika, haiko pamoja, imezagaa, imepigwa na jua, haina nyama yoyote, ni mikavu kabisa. Lakini kwa sababu Bwana amesema, bidi atii amri ya Mungu, agizo.
Simama kama kichaa kwenye mifupa, akaitabiria kile ambacho Mungu amesema, yaka kama alivyoamriwa na Mungu, hakuongeza wala hakuzidisha, huku akiamini kwa sababu Bwana amesema, basi anajua. Wakati ametabiri kuitii sauti ya Mungu aliye hai wa kweli, cha ajabu alichokiona kwanza akasikia masikio yake mshindo mkuu kwenye ule uwanda, macho yake akashuhudia kitu kigeni kabisa, kuona mifupa inatembea iliyozagaa inajikusanya. Biblia inakiri mfupa na mfupa kasogeleane, kasogeleane, yeye anashuhudia. Wakati anashuhudia hivi, kaona Mungu anatimiza kile alichosema. Kuangalia akaona mishipa, mara akaona nyama, maana neno ambayo Mungu amemwambia imeanza kutimia machoni pake. Mara akaona ngozi ikaifunika, mara mizoga mikubwa. Mungu akatimiza kile alichosema. Baada ya hapo, Mungu akamwambia tena, tabiri. Bado na kazi ya kutabiri, waambie upepo pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kwenye magara huko aliko, wahame waje mara moja, ili waingie wote, ili wapate kuishi, ili wajue mimi ndimi Mungu. Lengo la Mungu ili ajulikane. Haleluya! Kwa yale ambayo ameyapitia Ezekieli, lengo kubwa Mungu ajulikane katika hayo. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana na libarikiwe. Uko kwenye bonde gani na unapita katika mazingira yapi, magumu yapi ambayo unayapitia? Wewe unasema ni shetani, shetani, toka shetani. Mungu amekupitisha ili apime imani yako na pia jina lake lipate kuinuliwa, pia ajulikane katika hayo kwamba yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Simama na muda mrefu wa kuomba kuliko kuhubiri. Simama, nimeshamaliza. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapitia yapi? Magumu sana, yameharibika mno, hayana tumaini, wala imani inakataa, na mazingira pia yanakataa. Lakini katika hayo Bwana anataka ajulikane pia imani yako. Ezekiel akasimama mahali ambapo je, macho, akili inakataa. Hii ni mifupa tena mikavu, pia imeoza, pia imekauka, haipumui. Lakini Mungu anasema haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anasema, akili inakataa, mawazo yanakataa, mazingira yanakataa, hali halisi inagoma. Lakini Bwana hapa yeye anataka kujitukuza ili ajulikane kwamba yupo ambaye yupo ambaye yupo, niko, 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 niko. Katika hayo Bwana anataka ajitukuze. Inamisha kichwa chako, kupe muda kama dakika 5. Yale ambayo umekosa matumaini, yale unaona kwamba haya kwa wakati nilionao na hali halisi ngumu, haya mazingira, hii ni bonde, hii ni mifupa, hii biashara imeharibika kabisa, Maana yake nimefilisika na madeni juu na sijui nitalipaje. Wenda umeweka marehani mengi mali zako, kabla hujakopa ulikuwa na hivyo vitu, baada ya kukopa hakuna kilichoongezeka na kile kilichopo kinataka kuondoka. Kiangalia kushoto, kulia, kaskazini, mashariki na magharibi, hamna kitu. Lakini katika hayo Bwana anataka ajitukuze ili ujue kwamba yeye ni Mungu. Hicho ndicho anachotaka yeye ajulikane, ndilo tu. Pia pima imani ya Ezekiel na akampitisha kwenye lile bonde, sio shetani bali Mungu mwenyewe. Akaona kwenye lile bonde ambapo Mungu akampitisha, na akamwambia swali, akamuuliza, je, mifupa hii unaiona mikavu yaweza kuishi? Je, hali ulionayo yaweza kubadilika? Madeni ulionayo yanaweza kufutika? Je, mazingira hayo yanaweza kubadilika? Ezekiel hakuwa na jibu na huna jibu, maana akili yako imegoma, elimu yako imegoma, mafikiri yako imegoma, uzoefu hayo, hali hiyo ulionayo, Mungu anataka ajulikane. Hilo tu. Wengi wanasema shetani toka, toka, toka hapa shetani. Mungu anataka ajulikane. Hilo yale unayopitia, mimi sijui. Bwana amenipa ujumbe huu umekuja kwa nguvu sana, nami nimeubeba kama ulivyo. Nachoamini kuna mtu mchana wa leo Mungu anataka kumsaidia ili jina lake lipate kutukuzwa katika hayo uliyoyapitia, ulionayo. Yupo Mungu asiyebadilika. Biblia inakiri yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Mungu alitafuta imani ya Ezekieli. Pia je, anamjua Mungu? Wakati huu na majira kama haya, kama unahitaji maombi yangu, maombi, nitaomba tu. Inua mikono yako miwili katika yale. Mimi nimepewa amri ya kukuombea basi katika yale unayopitia, katika yale yaliyopo, yale unayoyaona, yale unayoshuhudia, kwako ni ngumu, kwa Mungu ni mepesi. Uliyeinua mikono, naomba jitendee. Chukua hatua madhabahuni pa Mungu, fanya haraka. Mungu yupo, yeye anaweza, yeye atabadilisha, yeye atatenda jinsi gani. Hiyo si kazi yako, mwachie Mungu. Yale ambayo yanakusibu, yale ambayo yameharibika kabisa, yale ambayo yamekuwa kweli fupa mkavu kwako, napoangalia hakuna sempeo, napotazama akili imegoma, fahamu umegoma, usomi wako umekataa, uzoefu wa maisha wa umri wako umegoma, huna mahali. Lakini katika hayo Bwana yupo ili ajitukuze, ili umjue kwamba uliye naye ni Mungu. Yeye anachotaka ajulikane kupitia yapi unayopitia. Nani kaeleza? Mungu ameruhusu, maana bila kuruhusu hawezi kulipata jambo. Mungu ameruhusu, kama ameruhusu kwa Ayubu, Mungu aliruhusu. Nenda, kaenda, tokea mwisho wake Mungu Kwake yeye hakuna gumu, kwako wewe ni magumu, kwake yeye ni mepesi, kwako wewe huwezi, kwake yeye anaweza, kwako wewe huwezi, yeye anaweza. Ndio mikono hiyo, weka imani kwa Mungu, mwamini Mungu. Bwana anakwenda kutenda na jina lake linakwenda kuinuliwa. Mungu uliye hai, usiyebadilika, uwezo na nguvu, mtendaji wa ajabu, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Iangalie mikono hii, mtoto wako wako kwenye madhabahu, wewe unajua yale unayopitia. Baba huyu, mama huyu, kijana huyu, binti huyu, kwenye kazi yake, biashara yake, mipango yake, kwenye familia yake, hata kwenye ndoa yake, yale yote wewe unaweza. Kwa jina la Yesu ninawasogeza kwako.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu ninatabiri juu ya kila tatizo aina zote.
jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
Ninapisha hiyo roho, ninaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, iachie
jina la Yesu, toka, toka, toka,
kila kilichokufa katika maisha ya watu wako kikawe hai tena kwa jina la Yesu aitwaye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
toka jina la Yesu, toka katika jina la Yesu Kristo mwana Wewe ni Mungu uliye juu,
Bwana, rudisha uhai yaliyotawanyika, Bwana yakusanye katika maisha yake, katika ndoa yake, katika biashara yake, kazini kwake, kwenye shughuli zake zote, kwa jina la Yesu.
mfalme wa amani, mwaminifu Baba, ukaonekane Baba, ukaitende Baba, ukarudishe hata mifupa mikavu kawe na nyama, kawe na pumzi na uhai, kwa jina la Yesu Kristo mwana.
Yote yaliyosambaratika, uchumi wake uliosambaratika, Bwana ujikusanye tena kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Jina la Yesu Kristo mwana. Jina la Yesu Kristo,
Magonjwa na mateso ya zote inapisha nguvu hiyo, ninaikemea kwa jina la Yesu, ninaitiisha kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka shetani, toka katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Toka, hama, toka utosi, roho uzima, tia uzima, toka utosi wa kila mmoja, nyama na mifupa, mishipa midogo na mikubwa, mwendo wa damu na mzunguko, katika jina la Yesu, washo zote, vimbe vyote, toka, yeyuka, hama, jina la Yesu.
Bwana tembea, tembea katika mikono, tembea katika mikono, tembea katika mikono, tembea katika jina la Yesu. Oh,
Bwana Mungu aliye hai, wako watu mambo yao yamekufa tena yameharibika kabisa.
katika
Kwa ujumbe huu ambao umenipa mchana wa leo, yakajirudie tena.
katika katika jina la Yesu, jina la Yesu, kwa
Bwana husika, onekana, jidhihirishe, jitukuze, yaumbe upya, weka uhai. Mungu yaonyeshe upya, yapumue, yawe hai, yajirudie.
jina la Yesu Kristo, uwe
Waliofilisika Mungu ainue tena.
jina la Yesu,
Ambao hawana kazi, Mungu afungue milango kwa ajili ya kazi.
katika jina,
Wote wenye mahitaji mbalimbali, kilichomfanya yuko kwenye madhabahu hii, Bwana shuka, tembea, tembea, muumbaji wa kweli, tembea mkono wako, ee Bwana, papasa kila mmoja, papase kila mmoja, papase kila mmoja, tengeneze kila mmoja, muumbe kila mmoja, piga wako kila mmoja.
katika jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asante, asante Bwana, asante katika jina la Yesu. Ubarikiwe Bwana, ubarikiwe Mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina,
Bwana kaone mabadiliko ya neno hili na ujumbe huu. Maana umesema ulituma neno lako nalo likatimiza yale makusudi.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yale makusudi yote yaliyolala, yaliyokufa, yaliyoharibika katika maisha ya watu hawa, watu wako wa kiume na wa kike. Bwana ukayahuishe, Bwana ukarudishie uhai, kaweke mishipa, kajaze nyama, kafunike ngozi, kaweke uhai, yaliyolala na kufa yakaonekane tena. Baraka zako Mungu ziambatane pamoja na watu wako kupitia ujumbe huu. Neema yako Bwana pate kuwafunika. Ulinzi wako Lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina lililo hai, jina la uumbaji, jina la kweli, jina la miujiza. Bariki, ufungue milango ya kufanikiwa kifedha, kiuchumi. Bwana anasema fedha ni jawabu la mambo yote. Fedha ni mali yako. Mazingira magumu ya kiuchumi, hao wamesogea hapa kwenye mazingira hayo, Bwana afungulie milango. Jina la Yesu, mamlaka za kifedha na mvuto wa kifedha katika maisha yao. Naomba haya yote kupitia jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Inua mikono yako, mshukuru Mungu kwa kinywa chako, amini kwamba Bwana ametenda, Bwana ametenda, Bwana amefanya.
Mungu wetu, mfalme mwema, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, zaidi yako hayupo Mungu kama wewe.
Manake Bwana amefanya.
Asante Bwana kwa matendo yako makuu. Asante Bwana kwa sababu umetia uhai ndani ya maisha yangu. Umeonekana mfalme, umejifunua, umeenda kubariki yale yaliyokosekana. Bwana amechipuka katika jina la Yesu. Jina lako libarikiwe, mwaminifu. Wewe ni mwema na wa haki, ahadi zako ni kamilifu. Umekutana nasi mchana wa leo, umekutana nasi mchana wa leo. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo Bwana umesema katika masikio yetu, umesema katika maisha yetu. Naam Bwana, tunaamini tumechukua maneno haya,